Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Life with Winnie. It's been long since guys tuliachana, it's been 2 weeks now, I think, kama si 3 inaelekea. So kwa hizo 2 weeks nimemiss, but niliamua kutake a break kidogo because of life situations. Na kama wewe ni mgeni kwa channel, just like, subscribe and share. Ndio tu at least nifike 1K subscribers guys. Since I left mliona kule niliachia. Mambo haikuwa mzuri, like life ilikuwa niliona ndugu yangu alikasirika. So tunaendelea kutafuta huyo jamaa but hatujampata. Hope nitampata soon, but sijui ameingia mitini wapi. But since that time maisha haijakuwa mzuri, imagine. It's like being lonely, like maisha inakaa like living hell. Sometimes unalia tu juu hakuna kitu utafanya, hauna option, maisha ni ngumu, like hata sijui niseme nini. Mba yenyewe mnajua vile inasumbua, kutapika, kukula, kusikia usingizi sometimes, like haijanikalia fiti since last time. So kuja hapa niwaambie nini iko sawa, lakini ni kung'ang'ana tu nione vile kutaenda. So maisha haijanikalia vizuri hivyo. Nikapitia, nimeenda kwa huyu kwa kina huyu kijana, nilitrace kwao, kapata wazazi wao, but hawajaienda huko, hawajui pia wao yeye ako wapi. And so I had to go back to school. Shule ni lazima juu nimelipiwa fee, and it's early to stop kwenda shule. So nilienda huko nikarudi, nikakaa shule juu nimemkosa. Mabeshte zake hawajui pia ako wapi. I don't know, like they are saying the truth or they are lying. So sijui kweli iko wapi by the way. I'm just looking forward to find that guy. Yo, at least tunajua akimpata ndugu yangu atatuliza roho. Roho itatulia juu atakuwa sijui atamfanyia nini, lakini roho itatulia juu yeye ndo anamtaka. Juu sasa maisha si rahisi guys, niwaambie. Kuzunguka. Nafaa kufikiria shule, nafaa kufikiria mimba, nafaa kufikiria mwenye ametoroka. Ni kari rahisi. But naendelea kujaribu nione what will happen next, because guys si rahisi. I'm just trying my best to be strong, but oh, I don't know kama ndafika the breaking point. Breaking point ikifika guys, I'm dead. Like, I don't know what to do anymore. Kujaribu, kujaribu. Hata kukuwa strong yenyewe mtu huchoka, like it's not easy by the way. Si rahisi. Hata unakuwa strong unachoka, unajaribu kuji motivate like ile I can do this, but you can't. You can't. It's a lot, like it's very stressful. I feel like I don't know what to do anymore. Like guys, pia nyinyi nangoja advice zenu. Advice zenu zitanisaidia vizuri sana, like at least lakini like kila mtu atoe maoni, like as from your point of view, what do you think about this situation? Wewe unaona nifanye nini? Juu mimi mwenyewe nimeshindwa cha kufanya. Juu sasa nimekaa kakaa, like anafikiria naweza toa hii mimba, lakini nakutoa kisi solution, bado itakuwa hurting. Na itakuwa sijui, sasa sijui. Nimejaribu, nimejaribu na depression itaniua. Naongeongea tu hivi kama joke, lakini deep down I'm hurting very very bad. Naomba tu Mungu tu aingilie kati anisaidie kwa situation, because yo nafikia niki ama hadi Zinakuja nitoe guys, like nitoe tu, like I forget about everything, like lakini sasa pia it's bad, like pia ile feeling, like I feel like huyu mtoto ana deserve to live because already ashakuja, hata kama I was not ready. Na shida ni like I feel like ma stress ndugu yangu kwa vitu zenye si hazifai kunihusu. Like I know nimemdisappoint, like I feel like hakuwa ana deserve this, like sasa sahii huyu jamaa ameenda mitini, yeye ndo anafaa, I don't have a job, mimi ni mwanafunzi, yeye ndo ananilipia school fees, yeye ndo ananilisha, yeye ndo ana dress everything yenye as you see me, hii ni yeye, huyu ni yeye. So imagine sahii naenda ku add another person mwenye pia anataka kuprovidiwa, like mwenye anataka kila kitu pia, so and that will be on him, juu ni yeye, juu sasa mi niko shule sina otherwise we don't have parents, it's him and him alone. So sometimes nafikiria hivi hadi naanzanga tu kulia peke yangu, it's too much. Imagine giving someone that burden. Already has a lot of burden. He carries a lot. Like I think he's the strongest man I ever seen. Because you like amebeba, like amebeba. Na mimi sasa naenda kumpea mzigo ingine anabeba. So guys, I feel like it's bad. It's bad. Like sasa nashindwa nitafanya nini. Lakini sasa Mungu tu anisaidie, Mungu tu aingilie kati. Hii situation iishe haki. I wish nikipata huyo jamaa, I think itakuwa at least itakuwa legal, like itabidi agharamie kidogo. Hata kama hana uwezo maybe, I don't know, at least ashare, like si ako na wazazi, they can support him, but sasa mimi sina, ni ndugu yangu. So at least angekuja tu akubali like kushughulika na hii ball, like akubali ni yake hivyo, like at least atakuwa amecut half of the cost ile yenye tunaenda ku sahii it's a lot. Imagine not take clinics, na sisi tutakuwa tunalipa. So like at least yeye aseme I will do this yenye nitaweza. Juu hakuna kitu tutakufanyia, like hatuwezi kupiga wewe kule huko tokelezea, hatuwezi kupiga, hatuwezi kufanya nini, hatuwezi kupeleka jela. As long as you came out, ukubali kutake the responsibilities guy. Hivyo tu, like hata si full, like at least hata ukitake half of the responsibilities it will be better. Because you tell me who's going to suffer all that. It's a lot to process, guys. Sometimes I feel like, yo, what kind of life is this? Kwani Mungu uliamua hii maisha lazima tungeteseka hadi mwisho, like lazima ningeteseka hivyo vyote. After all I've been through, my whole life haijai kuwa better ati hiyo better, like kuna wale wenye wanatujua wanajua chenye tulipitia hapo nyuma. So Mungu sahi, like at least God, hope it's for the best, like you ndio tumekapitia hivyo vyote, tumesuffer, alafu tena hapa hivi kule tumefikia tena tukuje like tena we are suffering again. I feel like Mungu like at like sometimes I question God, like why me, why me? Mbona inihapenie mimi, haingehapenia mtu mwingine? Like ni mimi tu ilikuwa inafaa kuhapenia ama God, hope you will answer me that question one day, because you know, I feel nimefika mwisho.
Sahi niko shule. I'm trying, but I'm not strong guys enough to it's a lot to process. I don't know what to do next. I don't know. Nimefika mwisho. Like, sijui nifanye nini. We jamaa tokelezea tu mahali. Jitokeze tu. Sisi si wabaya. Tuna understand maisha. Like, ndugu yangu hatakufanyia kitu. He's just a nice guy. He only wants to see you. Wherever you are, just come out. Like, at least tukikuja mwambie maybe nikimaliza shule, I will take my family and I will be back. Atakuwa sawa. Like, hata usipotupeleka, just take care of your kid. Cause mtoto wako. Tuko hakuna otherwise. Hakuna mtu mwingine sasa. Kwa hii situation ukitokea kila kitu, at least it will make it easy. But for now, I'm going through that every day. Ni ngumu guys, like maisha ni ngumu. Life is not easy hapa nje. Alafu sina kazi yoyote. Ile yoyote. Tunaweza sema I can support myself. No. Rent ya shule kwenye nakaa, Mfalme ndo analipa. Everything you see, yeye ndo anagharamia. Usisema ati like I know I'm the one who messed up, by the way. Sikuwahi kosa kitu. Alikuwa ananipea anything I want, alikuwa na give. But mimi na ujinga zangu, maybe ujinga sijui nini, siwezi ekelea shetani. Shetani hata yeye ana kuna makosa zingine hatufai kumwekelea kwa si yeye, zingine ni sisi kujitakia, cause yo, tell me why, hata ni sijui ni nini by the way. Sometimes I regret, like 1 minute, 1 second just can change your life and can destroy everything, everything you have made your whole life. 1 minute, 1 second can destroy it, guys. Huko nje so like kama una you are going through the same situation, guys, be strong, but it's not easy to be strong. Just make yourself like try to be strong. Ile ya I can make it, I can do, like I can do, but you can't. Like, yes, you can't, but you can, like just make a small move, a small step can help. But sasa mimi hapa small step kuimake ni hadi huyu jamaa ajitokeleze kwa sahi. Mbwa kaa shule usome, ukiendelea kumtafuta. Ukiendelea kumtafuta hadi ya mwenyewe sana naenda kumtoa wapi? Mwenyewe sijui, but ako Kenya tu maybe. Juu hajasikia kwa news ati amekufa. Ako Kenya. Lakini sipo unafanya. This life, karma is real. So wetoka tu, tokelezea tu at least seme mimi ndo mwenye mimba. Hiyo tu itakuwa tu is enough, like enough and enough. Guys, mjue nawapenda sana. Ni hivyo, hiyo ndo story yangu guys. Iko hivyo, but I'll be back strong. Acha nikimlocate, I will let you know guys. Then for now ni hayo tu. Na kama kawaida, kama kawa, like, subscribe and share to this channel, cause you are my real supporters, you are my family now. Just like, comment, share guys. That's all.